Inakadiriwa Tanzania inazalisha filamu 1500 kwa mwaka. Uzalishaji huu unazivutia kampuni 250 za ndani na nje ya Tanzania ikiwemo Bollywood kuja kuwekeza. Mkurugenzi mkuu wa M Nichan Group, Manohar Nichan kutoka Bollywood, anasema wamekuja Tanzania kuwekeza katika filamu ili kuifanya sanaa hiyo kupenya katika soko la dunia.
Ho, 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 ho. By the end of year, these numbers what you saw are going to exceed.
Mpaka itakapofika mwishoni mwa mwaka huu, hizi namba zitakuwa zimeongezeka. Tunawaheshimu sana Nigeria, lakini naamini muda mfupi ujao mnakwenda kuwashinda na mtakuwa kwenye viwango vya Hollywood na Bollywood.
Mind you, just mind you people over here.
Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo Mohamed Mchengerwa anasema serikali itashirikiana na wadau hao kutoa mafunzo kwa wazalishaji, waongozaji na waigizaji ili watoe kazi zenye ubora wa hali ya juu na hivyo kuifanya sekta hiyo kutamba katika anga za kimataifa.
Kwa hiyo tumekubaliana kwamba tutakuwa na makubaliano ya pamoja watusaidie katika eneo la utoaji wa mafunzo, namna ya kuandika zile scripts, kuandika, namna ya kuziandika vizuri, namna ya kuzalisha vizuri, namna ya kutafuta masoko. Kwa hiyo tunategemea wao watatusaidia katika eneo la utafutaji wa masoko nje ya mipaka yetu, lakini pia namna ya kuandika script ambayo inaweza ikauza vizuri kwenye masoko ya nje ya Tanzania.
Wasanii wanasema hiyo ni fursa kwao na wamejiandaa kuhakikisha wanaitumia vyema kuzalisha kazi zenye ushindani.
Yes, tunaweza kufika, tukijitahidi tunaweza. Ni kufanya kazi iweze kuonekana. Unajua ukifanya kitu kinachoonekana unakubalika tu.
Na watu wote wenye vipaji wanatakiwa waichangamkie fursa hii na kuweza kutambua nini ambacho kipo katika sanaa ili waweze kukifuata na waweze kufaidika nacho.
Wasanii hao nyota kutoka Bollywood wametembelea pia taasisi ya sanaa na utamaduni Bagamoyo TASUBA na kushuhudia vifaa vya kisasa ambavyo hutumika kutoa mafunzo ya uzalishaji wa filamu. Ismail Bugdha, TBC.